إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, shukuru Allah tabaraka wa taala alitujalia kukusanyika hapa katika markazi hii, markazun jadid, markazun salafia, katika mji huu wa Matombo ndani ya mkoa wa Morogoro. Hii ni neema tena iliyokuwa kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia wa da'wa hii leo hii katika maeneo haya kuwa na kituo ambacho ndani yake anatukuzwa Allah tabaraka wa taala, na hivyo hivyo ataabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuswaliwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuelekezewa haki zote ambazo anastahiki bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni salati alayhi wa mutabatihi, katika hali ya kumswalia na hivyo hivyo na kumfuata, kuyafuata yale mafundisho ambayo ameyaacha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Si hivyo tu, bali kuyaeneza na kuyatangaza yale yote yaliyokuja kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ala fahmi salafi al-umma, kuyaeleza yote yale yaliyoelezewa na Qur'ani pamoja na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunnatun sahiha, kwa mujibu wa mfumo na mwenendo wa wema waliotangulia. Kwa kituo hiki kinatarajiwa kumwaga au kutoa nuru hiyo ili kuwatoa watu kutoka katika kiza cha shirki wadhalal na kuwaleta katika mwangaza wa tauhid wa sunna, hivyo hivyo kuwatoa watu katika minyororo ya hizbia na kuwaleta katika uhuru wa salafia wa mutabaati rasul alayhi wassalatu wassalam katika akida yao, hivyo hivyo katika muamala, katika akhlaqi na yale yote ambayo yanafungamana na dini hii. Ndugu zangu, dawa hii da'watu mubaraka ni dawa ambayo kwa muda mrefu mno ilikuwa imebakia katika vitabu na haikupata nafasi ya kuweza kutangazwa, na yote haya ni kutokana na sheitani, na hivyo hivyo nyakati zingine kutokana na uoga ambao walikuwa wamekumbwa nao baadhi ya maduati.
Na hivyo hivyo kutokana na ile hali ya dunia kushikwa na asufia wal harakiyin ambao walikuwa wameshika dunia hii katika mafundisho ya dini na kuiacha dawa hii, mafundisho ya dawa salafia kubakia ndani ya vitabu, yani kuyaacha yale mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya vitabu. Wale Allah subhanahu wa ta'ala katika kila eneo na kila zama kuwaleta baadhi ya maduati au baadhi ya shuyukhi wakasimamia kuidhihirisha dawa hii kwa namna moja ama nyingine. Dawa hii dawa salafia ndio dawa mubaraka, sababu ndio mwenendo na mfumo ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo hivyo bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawafundisha na kuwaachia masahaba, na masahaba nao wakaenda nao na kuwafundisha at-tabi'in. Hivyo hivyo hali ilikwenda hivyo mpaka kufikia katika zama zetu. Dawa hii leo hii ilipokuja na kuchibuka au kuchipuka na kustawi katika jamii mbalimbali duniani, imeleta kheri iliyokuwa kubwa mno, kwa sababu watu wametolewa katika minyororo ya ujinga, watu wamehimizwa kushikamana na ilmu, hivyo hivyo kuwarejea alulama almu'tabarin, ulama wale ambao wenye kukiriwa na wale ambao wenye kuzingatiwa. Dawa hii imewajalia watu kuachana na fikra za upotovu na kuja kushikamana na fikra iliyokuwa ya sawasawa na mwenendo uliokuwa sawasawa ambao wanaotegemea kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama ala fahmi salafi salih. Kutokana na ustawi wa dawa hii, leo hii katika miji yetu dawa imestawi kwa kiasi kikubwa, na huenda inatofautiana kwa kiasi kikubwa na sehemu mbalimbali duniani, na hii yote ni fadhila za Allah tabaraka wa taala kwetu sisi kwa kutujalia kwamba dawa yetu kuweza kuenea katika miji, hivyo hivyo kuenea katika vijiji na kuenea mashambani na sehemu mbalimbali za nchi hii. Hii ni kheri ambayo Allah tabaraka wa taala ametutakia sisi. Lakini wakati dawa hii inaenea, vile vile ile hali ya mashambulizi kutoka kwa aduati dhalal, madai wa upotevu, walinganizi wa upotevu ambao wameacha njia ya sawasawa, nao wameendelea ima kuibeza au kuwabeza wale maduati ambao wanasimamia dawa hii. Sasa hali hii na mfano wake imepelekea kila wakati napata nafasi ya kuweza kuzungumza, basi ni kuizungumza dawa hii ili ipate kukita na kufahamika kwa masalafi hasatan, na hivyo hivyo kuwaelekeza na kuwafahamisha watu wengine wafahamu ya kwamba dawa hii ni nini hasa inacholingania, asili ya dawa hii imetoka wapi, ni nani ambaye aliyefundisha dawa hii. Ina maana wale watu wanashikamana na dawa salafia wanafuata nini, wanakwenda kwa mujibu wa nini? Ina maana hili ni jambo linahitajika kwamba kila mara liwe linakokotezwa kusisitizwa, ili kuifahamisha jamii ipate kuelewa, na hata ikiwezekana wale wapinzani hata wakibaki katika upinzani wao, lakini wafahamu kwamba haki ni hii, isipokuwa tu haki hiyo wao waikatae wenyewe. Kwa kutokana na msingi huo au na hali hiyo, basi tumeonelea leo hii tuweze kuizungumzia na kufafanua dawa salafia, kwamba huu salafi ni nini, na vile vile huu salafu unataka nini na umeegemea wapi, na hivyo hivyo ni ipi ile misingi yake, misingi ya dawa hii ya dawa salafia, na hivyo hivyo ni zipi zile ambazo muawiqat, kwamba ni mambo yapi ambayo ukwaza dawa hii, kwamba kwa kufahamu hizi muawiqat, kwa kufahamu hivi vikwazo, ina maana tutachukua hatua za kuweza kukabiliana na hayo ili kwa maendeleo na ustawi wa dawa hii, kwa maendeleo na ustawi wa umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tunapozungumza leo hii kwa masalafu wengi sana waliokuwa mijini na vijijini, ni kwamba wanafahamu kwa kiasi juu ya dawa hii, kwa vile kusikiliza aqwali ulama, hivyo hivyo aqwali shuyukhi wa duati ad-dakhilia, ambayo hii yote ni katika ile kheri ambayo tuliyokuwa nayo. Ndugu zangu, dawa salafia, tukianza kuangalia usalafi, ni nini salafia? Ni nini salafi? Ni nani hao masalafi? Ambapo hii ndio itakuwa nuktatul intilaq katika mazungumzo yetu kuhusu maana salafia. Hili neno ni neno la Kiarabu, ni neno la Kiarabu, lakini leo hii ni neno ambalo sasa limechukua, linawakilisha jamii fulani, na jamii hiyo si nyingine bali ni jamii yetu sisi ambayo tunajinasibisha na dawa hii, kwamba iwe kwa lugha yoyote nyingine kwamba haulai salafiyun, au huyu ni salafi, au fulani ni salafi, au kadha, iwe ni kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha ya Kiingereza au kwa lugha nyingine yoyote, basi fulani au mtu fulani akionekana katika hali fulani iseme kwamba huyu ni salafi. Lakini hili katika lugha ya Kiarabu kwamba as-salaf, as-salafi, msalafi ni nani? Kwamba imekuja maana katika Lisanul Arab Ibn Mandhur rahimahullahu ta'ala, anasema as-salafi man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika. As-salafu man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika. Salafi ni yule ambaye aliyekutangulia wewe katika wale wazee wako na wale jamaa zako wa karibu, alladhina hum fawqaka, wale ambao waliokuwa juu yako. Ina maana waliokuwa juu yako ni baba yako, babu yako, wa inala. Hawa ndio ambao waliokuwa juu yako. Kwa hiyo mtu akisema bwana usalafi katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye sasa ni wale waliotangulia katika jamaa zako, ambao kutangulia wao fi sinni wal fadl, fi sinni wal fadl, katika umri na ubora, waliokutangulia katika umri na ubora. Ndio pale sasa walihadha summiya sadrul awwal min at-tabi'ina as-salaf as-salih. Kwa maana hii ya salafi ambaye ni yule ambaye taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika alladhina hum fawqaka fi as-sinni wal fadl, basi ile jamii ya kwanza kabisa wale watu walioishi mwanzo katika Uislamu minatabi'in, ndio maana wakaitwa as-salafu salih, watangulizi waliokuwa wema. As-salafu salih ni watangulizi waliokuwa wema kwetu sisi Waislamu. Lakini utakaposema tuna salafi katika lugha ya Kiarabu inamkusudia yule ambaye aliyekutangulia fi madha, katika jambo lolote lile. Lakini kwa takyidi hii as-salafu salih ni wale wema waliotangulia min as-sahaba wat-tabi'in walladhina ittaba'uuhum biihsan. Na hivyo hivyo kalima hii imekuja katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, hadithi ndefu kielezea kisa cha bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na Bi Fatima. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja aliongea na Bi Fatima mwanawe, akawa anaongea naye. Katika kuongea naye zikatokea hali mbili tofauti. Hali ya kwanza aliongea naye akafurahi sana Bi Fatima kutokana na yale maongezi ambayo alikuwa anaongea naye yeye kwa siri, na mara alipoendelea ikaonekana kwamba amelia Bi Fatima. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akamuuliza juu ya nini ambacho alichokuwa akiongea na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akampelekea kuwa katika hali mbili tofauti. Bi Fatima radhiallahu ta'ala anha hakumuelezea mwanzo kumjibu Mama Aisha kutokana na ile hali ya siri ambayo iliyokuwa baina yao, baina ya Bi Fatima na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mwisho hapo baadaye Baada ya wafati bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bi Aisha Bi Fatima akamsimulia Bi Aisha ni nini ambalo lilitokea katika siku ile wakati anaongea na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika la mwisho ambao alimwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alilopelekea ya kwamba akalia, Mtume sallallahu alayhi wasallam qala laha wa inni la ura al-ajala illa qad iqtaraba. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia maneno ya mwisho, na mimi sidhani isipokuwa illa la ura al-ajala illa qad iqtaraba, sidhani isipokuwa umauti umekaribia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomwambia maneno haya Bi Fatima, Bi Fatima alilia sana. Mwisho akaendelea akamwambia fattaqillaha, ewe Fatima mche Allah, wasbiri, na hivyo hivyo uwe na subra, vumilia, fa innahu ni'ma salafi ana lak, hakika si vinginevyo mtangulizi aliyekuwa bora ni mimi kwako wewe. Haya maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwambia Bi Fatima, fa innahu ni'ma salaf ana lak, hakika si vinginevyo mbora ya mtangulizi yule ambaye anayekutangulia katika kuondoka duniani ni mimi kwako wewe. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitumia neno salafi aliposema ni'ma salaf, mtangulizi bora ni mimi kwako wewe. Ina maana matumizi haya aliyatumia neno hili katika maana ya kilugha kwamba ni mtangulizi aliyemtangulia Bi Fatima. Ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametangulia kufishwa, kisha baada ya miezi 6 akafishwa Bi Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Faqala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, alipokuwa akisherehesha hadithi hii ndani ya sahihi Muslim, kwa sababu hadithi akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihi, anasema qawluhu sallallahu alayhi wasallam fa innahu ni'ma salafu ana laki. Tamko hili anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya kwamba mtangulizi bora ni mimi kwako wewe. As-salaf al-mutaqaddim, salaf ni yule aliyetangulia. Wa maanahu, na maana yake ana mutaqaddimun quddamak, mimi ni mwenye kutangulia mbele yako. Fatardina alayya, basi utanikuta mimi huko nishatangulia, kwa hiyo mimi nishafishwa, utanikuta huko. Kwa maana hii aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii inaonesha ya kwamba as-salafi, neno salafi ni yule mtangulizi aliyekutangulia. Hii ni maana katika lugha ya Kiarabu. Ama maana katika istilahi ya kisheria, tuangalie maneno ya Sheikh Fauzani rahimahullahu ta'ala katika risala yake aliyoiandika akaipa jina ya Manhaji Salafi Saleh wa Hajatul Ummati Ilayhi, mfumo wa wema waliotangulia na ile haja iliyokuwa kubwa ambayo umma huu inahitajia huo mfumo wa kisalafi au mfumo wa masalafi. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, wal muradu bis salafi salih, basi maksudio ya salafi salih alqarnu al-awwal, alqarnu al-awwal ni ile karne ya kwanza min hadhihi al-umma, ya umma, yani kwa maana ni wale watu ambao walioishi katika karne ya mwanzo. Mnafahamu kwamba sasa hivi tuko katika karne ya ngapi? Karne ya 15. Tuko katika karne ya 15, ina maana kwamba ni mwaka 1440 na ngapi? 42. Ina maana hii ni karne ya ngapi? Ni karne ya 15. Karne ya 14 imekamilika, tumeingia katika karne hii ya 15. Ifahamike sio karne ya 14.
Ni karne ya 15. Naam, ambayo tutakwenda nayo mpaka pale itakapokamilika. Kuna watu watakuwepo na wengine watakuwa wamefishwa mpaka kukamilika kwake. ويقول الشيخ حفظه الله تعالى: والمراد بالسلف الصالح القرن الأول من هذه الأمة، ni ile jamii iliyoishi katika karne ya mwanzo ya umma huu. Wa humu sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min almuhajirin wal ansar, na hao si wengine ambao walioishi katika karne ya mwanzo, bali hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wamegawanyika katika makundi makuu mawili. Kulikuwa na muhajirun ambao waliohama wakiambatana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina, na vile vile kuna maansar ambao hawa ni watu wa Madina waliowapokea ndugu zao waliohama kutoka Maka. Kwa haya makundi mawili ndio ambayo yalikuwa maarufu zaidi katika jamii ya kisahaba, licha ya kwamba kulikuwa na makundi mengine tofauti, mfano wake Ahlu Badri, wale watu ambao walioshiriki katika vita vya Badri, wao walikuwa na vile vile wana nafasi maalum katika jamii ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum. Hivyo hivyo wale asabiquna, kulikuwa na wale watangulizi kabisa wa mwanzo kuslimu, kina Abu Bakar Siddiq, kina Bilal, kina Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu na wengineo. Hawa nao walikuwa nafasi yao ikifahamika katika jamii ile ya karne ya mwanzo. Kwa hiyo masalafi, tunapokusudia kwamba salafu saleh, tunakusudia ni wale watu walioishi katika karne ya mwanzo ambao si wengine bali watu hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaendelea Sheikh hafidhahullahu ta'ala akasema, qala ta'ala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Wale watangulizi wa mwanzo min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum, na wale waliofuata hao muhajirin na ansar biihsan, waliofuata kwa wema, radiyallahu anhum waradu anhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hao na wao wamemridhia Allah tabaraka wa taala. Si hivyo tu, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao mabustani ambayo inapita mbele yake mito, khalidina fiha abada, dhalika alfawzu alazim. Basi huko ni kufaulu kulikokuwa kukubwa mno, kwamba watu waliokwenda katika mwenendo huo na kuishi katika mfumo huo, basi Allah tabaraka wa taala amewaandalia hayo. Kisha baada ya hapo wataishi humo khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Basi hali hiyo au jambo hilo ni kufaulu ambao hakuna mfano. Kisha akaendelea Sheikh hafidhahullahu taala akasema, thumma man jaa ba'dahum, masalafu, kisha wale ambao waliokuja baada ya masahaba, watatalammadha alaihim min at-tabi'in, na wakawa wamesoma kwao, wamesoma kwa hao masahaba katika matabi'in. Ina maana tabi'i ni yule ambaye laqiya sahaba wa amana, yani wa amana bin nabii sallallahu alayhi wasallama wa mata ala imanihi wa mata ala alislam. Huyu ni tabi, yule ambaye alikutana na sahaba hali ya kuwa ni Muislam na akafa katika hali ya kuwa ni Muislamu. Huyu ikihesabika kuwa ni nani? Huyu ni tabi. Kama vile ilivyokuwa sahaba ni yule ambaye laqiya nabii sallallahu alayhi wasallama mu'minan bihi wa mata ala alislam, ni yule ambaye aliyekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha akamwamini bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na akafa aliyakuwa ni Muislamu. Wa in takhallalahu ar-ridda, hata kama ikiwa mtu huyu alipitikiwa na kuritadi, aliritaji katika baadhi ya nyakati kisha akarudi na akaja kufa aliyakuwa ni Muislamu, basi huyu huhesabika kuwa ni nani? Huhesabika kuwa ni sahaba, kwa sababu kuna baadhi ya masahaba Hasa wale wa mashambani baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama walirtadi, kisha kwa uongozi wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwa dawa na jihad wakarejea. Kwa ni jambo la muda mfupi, ni ule mstuko wa kusikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefishwa. Kwa hiyo hawa nao wanahesabika kuwa ni masahaba. Ama wale ambao waliokwenda moja kwa moja wale hawahesabiki kuwa ni nani? Kuwa ni masahaba, kwa sababu watakuwa wamekufa hali ya kuwa si Waislamu. Kwa tabi'i ni wale waliosoma na kuchukua ilmu kutoka kwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum jamia. Wa atba'u tabi'ina, na vile vile wale waliowafuata matabi'in, kwa maana ni wanafunzi wa matabi'i, wa man jaa ba'dahum min alquruni almufaddala, na wale waliokuja baada yao katika zile karne zilizokuwa bora. Katika sheria Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebainisha karne bora akisema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ma shakki inda rawi, kwamba karne iliyokuwa bora au karne zilizokuwa bora ni ile karne ambayo mimi niko ndani yake. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani ya karne hiyo, ina maana miaka 100 ya mwanzo. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watakaofuatia, thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia. Na takriban ni karne tatu kwa miaka 300. Katika Uislamu karne hizi ambazo ndio karne za mwanzo, ina maana karne hizi ni bora, kusema kwamba watu wake au watu walioishi katika karne hizi ni watu bora. Tukusudia watu kwa maana Waislamu walioishi katika karne hizi ni watu bora. Haina maana watu kwa mtu yoyote tu mpaka Abu Jahal, Abu Lahab ambaye aliishi katika zama ile, bali ni wale ambao walioishi na wakafa katika hali ya imani. Basi hawa ni watu waliokuwa bora kwa sababu wameishi katika karne ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fadala, amewafadhilisha. Na hii liko wazi katika jamii yoyote duniani, wale wa mwanzo basi wanakuwa bora. Mfano katika jamii yetu ya Kitanzania, nasema wale ambao waliopigania uhuru kama yakulun, huitwa wengine mashujaa, wengine huitwa kadha na kadha. Hawa wengi katika hawa hawapo duniani, lakini wanafadhilishwa na kuadhimishwa kwa ile juhudi yao na kujitoa kwao kusimamia kudai uhuru mpaka ukawa umepatikana uhuru huo, na leo hii nchi hii ikawa ni nchi huru, nchi ambayo ina uhuru wenye kujitegemea. Kwa hivyo hivyo jamii ya masahaba radhiallahu ta'ala anhu, katika Uislamu huu jamii hii ni bora, kisha ile jamii iliyofuatia wao, kisha jamii iliyofuatia wao baada yake, na maana atba'u tabi'in. Kwa hawa ni watu waliokuwa bora ambao waliishi katika karne zilizokuwa bora. Ukitaka kufanya mukarana baina yao wao, watu walioishi katika karne ya kwanza au ya pili au ya tatu, na baina yetu sisi na katika karne ya 13, ya 14, ya 15 ni tofauti. Na sote ni Waislamu, lakini wale kule umefadhilishwa na kusifiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna dalili ya moja kwa moja ambayo imetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha ubora wao. Aliposema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, wa haulai hum salafu hadhihi al-umma alladhina athna alayhi an-nabi alayhim an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Basi hawa ndiyo masalafi wa umma huu, ndiyo watangulizi wema wa umma huu, watangulizi ambao amewasifia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahum qudwatun li hadhihi al-umma, basi hawa masahaba ni kiigizo chema kwa umma huu. Yani sisi wote kwa maana kwamba inatupasa kuwaiga wao. Wa hum qudwatun li hadhihi al-umma wa manhajuhum huwa tariqu alladhina yasiruna alayhi fi aqidatihim wa fi muamalatihim.
Na mfumo wao hawa as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, basi ni ile njia ambayo wanayopita juu yake fi aqidatihim wa madha wa fi muamalatihim wa fi akhlaqihim wa fi jami'i shu'unihim, wa huwa almanhaj ma'khudh min alkitabi wa sunnah. Na huwa ni mfumo ambao uliochukuliwa kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na sunna. Kwa maana ya kwamba aliposema Shekhe hafidhahullahu ta'ala, wa huwa tariqu alladhina yasiruna alayhi fi aqidatihim, na hiyo ni njia ambayo wanayokwenda juu yake katika akida yao. Hapa ndipo wanapoona kwamba dawa hii iketilia umuhimu zaidi katika masala mazima ya akida, masala mazima ya itikadi, kwa maana kwamba kuwarejesha Waislamu warejee katika ile itikadi ambayo walioitakidi as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Masahaba waliitakidi nini kuhusu Allah tabaraka wa taala? Aina Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Na jibu lake utakalotoa, hal indaka dalilu ala dhalika? Je, kuna ushahidi juu ya hayo kwamba huko ambako anaposema Allah alipo na ushahidi ambao hauna shaka ndani yake? Na vile vile ni nini kile ambacho anastahili Allah tabaraka wa taala kufanyiwa? Wa madalilu ala dhalika? Ni kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala yeye anastahili kufanyiwa na kwa dalili gani? Na hivyo hivyo nafasi yake Allah tabaraka wa taala, haki zake Allah tabaraka wa taala kutoka kwa waja ni zipi, na vile vile kwa dalili gani? Na yale ambayo yanayemstahili Allah tabaraka wa taala ni yapi na kwa dalili gani? Ina maana haya ni katika masala ya aqida. Si hivyo tu, si kwa Allah tabaraka wa taala, bali vile vile kwa mitume wa Allah tabaraka wa taala ambao wamepita, wametumwa na Allah subhana kuja kuwatoa watu katika dhulumat na kuwaleta katika nuru. Madha taatakidu ala rusul, unaitakidi kitu gani kuhusu hawa mitume alayhi salatu wassalam? Je, hawa mitume wana nafasi sawa na Allah tabaraka wa taala au wao wana nafasi maalum kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Je, hawa mitume wako sawa sawa na binadamu wa kawaida au wao wako sawa sawa na malaika? Kwa hiyo ni vipi unaitakidi kuhusu nani? Kuhusu mitume wa Allah tabaraka wa taala. Hapo dawa hii, dawa salafia, inahimiza haya. Hapa kuyahimiza haya ni kuyafundisha, kwamba kuyafundisha ili kupata tamayuz baina ya itikadi ya sawasawa waliokuwa nayo masahaba ambao wamefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na vile vile na baina ya itikadi ambazo zimefundishwa na watu, zimeletwa na kuzuliwa na watu, wakafundishwa baadhi ya Waislamu na Waislamu hao wakawa wameshikamana na itikadi hizo. Kwa maana hiyo dawa salafia hutilia umuhimu, kwa sababu hii ni eneo muhimu mno na ni eneo ambalo masalafi hawana tofauti, hawana khilafu baina yao, wale waliotangulia na wale waliokuwepo katika zama hizi, waliokuwa mashariki al-ardhi na magharibi al-ardh, hakuna tofauti wala ikhtilafi juu ya itikadi, kuitakidi kuhusu Allah tabaraka wa taala wa yataalaku bihi, kuitakidi kuhusu mitume wa Allah tabaraka wa taala na yale yafungamana nayo, kuitakidi kuhusu vitabu vya Allah tabaraka wa taala na yale yote ambayo yanafungamana na vitabu vya Allah tabaraka wa taala, vitabu ambavyo aliviteremsha kwa mitume wake, ikiwa cha mwisho ni Qur'an Al-Furqan, ambacho kimekuja kufarakanisha baina al-haqq wal-batil, na vile vile itikadi yao kuhusu malaika, malaika wa Allah tabaraka wa taala. Hivyo hivyo kufundisha namna gani kuhusu makadirio ya Allah tabaraka wa taala, na kuwataka Waislamu wadumu katika hali hiyo, wawe na itikadi iliyokuwa, kwa sababu eneo hili ndiyo eneo ambalo almutakallimun ahlul bid'a wazaigh wadhalal ndio eneo ambalo wamelichafua kwa kiasi kikubwa kwa kutumia akili zao, hali ya kuwa itikadi katika maeneo haya, katika hizi nguzo sita za iman, ni jambo ambalo kila sehemu kuna nasu min alquran au min as-sunnah, ambapo Ahlul bid'ah wao wametegemea zaidi akili zao katika kila eneo, wametegemea ile uwezo wa akili wa dai fulani au uwezo wa akili wa shekhe fulani, ikawa ndiyo tegemezi la kuweza wao kuitakidi juu ya hayo, au ikawa mtu anaitakidi kwa vile alivyosikia. Ala sabil mithal ni kwamba katika upande wa malaika wama yataallaqu biha, kuhusu upande wa majina yao, kuitakidi kwamba kuna malaika akiitwa Israil, malaika akiitwa madha Israil. Hili jambo hili si la sawa sawa, ni jambo ambalo halina dalili min alquran wala sunna, isipokuwa dalili za kuwepo ni malakul maut, ni malakul maut, ni malaika ambaye amewakilishwa yeye katika kazi maalum ya umauti ya kuja kuwatoa roho viumbe. Ina maana mtu ambaye atakayeitakidi ya kwamba kuna malaika anaitwa Israil, basi huyu anakuwa ameitia dosari itikadi ya kuitakidi ya kuamini kuhusu malaika wa Allah tabaraka wa taala. Au mwingine akaitakidi ya kwamba malaika hawa ni banati wa Allah tabaraka wa taala, yani vijisichana hivi, basi huyu anakuwa ametia dosari katika upande wa akida, upande huu wa malaika. Kwa ahli sunna wal jamaa asalafu salih katika janibi hii wameitilia umuhimu mkubwa mno, na kama mtakuwa mnafuatilia mtaona hakuna dai au shekhe wa manhaji salaf atazungumza miaka yote au wiki nzima akose kugusia kuhusu masala ya aqida, kwa sababu ni masala ambayo ni khatira jiddan, yanahitaji ihtimamu ya hali ya juu kuanzia katika usul na zile furuu ambazo wama yataalla katika haya masala ya aqida. Na hapa ndipo utakapotofautisha kati ya huyu kwamba ni msalafi kwamba yanhaju ala manhaji salafi, na huyu kwamba yadai ala manhaji salafi lakini laysa min salafiyin, kwamba yeye anadai tu lakini huyu sio katika masalafi, ima ni kwamba lijahalihi, ima kwa ujinga aliyokuwa nao, ima ni katika hali ile ya ataharishi ala sufufi as-salafiyin, katika hali ya kuleta fujo na kuleta usumbufu katika safu za masalafi. Na hivyo hivyo Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala anaelezewa fi muamalatihim, na katika kuwaiga wao katika ule muamala wao. As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wao walifundishwa namna ya muamala na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wale watu wote ambao wanaokwenda kwa manhaji salaf, inawapasa basi wao aende wawe na muamala uliokuwa sawa sawa.